Siku zote upendo ni kujitolea, yaani kufanya pasipo kuhitaji faida. Zaidi ni kuonesha jinsi unavyomjali mtu kutoka moyoni. Lakini inapofika wakati unafanya kitu kwa ajili ya mtu na mtu haoni kama unafanya kitu kwa ajili yake, unapoteza muda. Ubebe ua umpelekee, yaani gharama zako na muda wako, lakini alione, alishike, alitupe au alisemee maneno mabaya. Unajisikiaje? Wakati fulani anajaribu kukuacha, lakini unaona haiwezekani. Unatumia nguvu, muda, pesa, maarifa, fikra ili kumfanya akae karibu na wewe, yaani umlinde kwa nguvu unazojua na kwa gharama unayoijua, lakini yeye anaona kama unaona kuna faida kubwa ukikaa karibu naye. Kumbe hitaji lako ni ukaribu wake tu, si chochote alichonacho. Hapana, hapa unazidi kuharibu. Ufa wa mapenzi ulivyoanza kutokea, hakuna aliyejali. Inawezekana uliona kila mmoja alijaribu kuangalia kwa upande wake, kwani haya mahusiano yakivunjika, hasara yangu ni ipi? Na inawezekana huyo uliye naye aliona kuwa anapo mahali pengine anapoweza kufanya jambo jingine la maana, wewe ukaona hakuna namna, hebu nikomae nikae hapa hapa nitulie. Leo penzi limegawanyika, ufa ni mkubwa, mnazidi kutengana, kila mtu yuko ng'ambo hii na ng'ambo ile. Tizama sasa, maumivu yanazidi. Unavyojaribu kujitosa, unajaribu kuhangaika, utafute kamba japo uirushe ng'ambo, si yeye avuke kuja kwako, bali wewe ujirushe uvuke ng'ambo. Hatimaye unatumbukia kwenye gema kubwa usiloweza kutoka, ambalo hutamwona hata unayemtafuta. Usifanye huo mchezo, utaangamia. Kuna wakati unaona kama mapenzi yako yamesimamishwa mbele ya bahari, upepo wa bahari ukipuliza ni kama mnapata nafuu, lakini mbaya zaidi, imefika wakati bahari imefurika, imechukua penzi lenu na kupeleka katikati ya vilindi vya bahari. Unajaribu kujiokoa, haiwezekani. Utafanya nini? Mbaya zaidi, wimbi limewatenganisha. Wewe uko pembezoni mwa bahari, yeye yuko vilindini, amesalia mwenyewe. Hakika apafuta machozi, piga magoti, shukuru kwa kuwa mzima, kisha nyanyuka, ondoka. Inawezekana kuna wakati umekata tamaa, hata kuvaa vizuri unaona hakuna maana. Ukijitahidi kuongea lugha nzuri haileti picha nzuri. Kila mahali unapopita unaonekana wewe ndio mkorofi, wewe ndiye mtu unayeharibu, usiyejua hata mapenzi. Lakini watu hawajui jinsi gani mahusiano yako yalivunjika, jinsi gani ulitumia nguvu nyingi kuyafanya mahusiano yaishi. Je, hao nao utawaambia nini? Na utajisafisha vipi kwa hao watu? Basi lia, jifungie mahali, piga kelele, lia kabisa, machozi yatoke, uchungu upungue, kisha vaa gamba, moyo wako uvishe, vaa vizuri, kisha jiamini. Yeyote atakayesema mtizame, mwache, kwa sababu hajui uhalisia wa unalolipitia maishani mwako. Kubwa la mwisho, kama hayo mahusiano yanakupa wakati mgumu, mara mia uwe single, usubiri kuondolewa upweke kuliko kuwa dabo ukiuishi upweke. Utasagika, utaumia. Unaweza kuitembelea YouTube account yangu kwa jina la Mtia Moyo ukajifunza vingi na vingine tena. Kila siku, kila wakati, tembelea kisha jifunza, watumie na wengine. Utabarikiwa, utabadili maisha yako. Bye bye.